Karibu Mfikemo Store, wauzaji wa nguo aina zote, viatu aina mbalimbali, kuanzia watoto wadogo hadi wakubwa. Pia wanauza mashuka pamoja na mapazia, mablanketi kwa bei sawa na bure. Mfikemo Store wana punguzo la bei, pia utapata kwa bei ya jumla na reja reja. Wanapatikana Mwanjelwa, mtaa wa Kongo, au piga simu namba 0622858800, 0767666262 au 0719222257. Nyote.
Hadi sasa wamefanikiwa kufyatua tofali 1400, lengo ikiwa ni kupata kituo cha afya kitakachotoa huduma bora tofauti na ilivyo hivi sasa wanategemea zahanati pekee kupata huduma hizo. Akizungumzia zoezi hilo, afisa maendeleo ya jamii kata ya Masasi Mariam Moyo amesema kwa sasa wananchi hao wamekuwa wakitegemea kupata huduma ndogo ndogo kupitia zahanati, hivyo zikihitajika huduma za upasuaji hulazimika kusafiri hadi hospitali ya wilaya ambayo ipo umbali, jambo ambalo linahatarisha maisha yao.
Tunazozifanya ni ufyatuzi wa tofali kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho cha kata ya Masasi, ambapo msingi tayari tumeujenga, ndio huu hapa, lakini lengo ni kupata kuanza na tofali 5,000. Nia ni kupata majengo mengi zaidi kutokana na kituo cha afya.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki maendeleo hayo wakaeleza sababu za wao kujitokeza.
Hiki kituo kikikamilika kitatusaidia sana. Kwetu kwenda hospitali kubwa ni mbali sana. Najua hapo kikiwa kituo hiki pengine patapatikana na nani maeneo ya operation hapa hapa, nani mtu akiwa anaumwa haraka anakimbizwa hospitalini patakuwa jirani. Yani manufaa wa kituo ni manufaa yatakuwa mazuri sana.
Tumeamua kutumia nguvu zetu baada ya kwanza ile sera ya kusema kila kata iwe na kituo cha afya, hiyo tulikubali, alafu tukaamua sasa tutumie nguvu kwanza kabla kuwezeshwa na serikali.
Joseph Kamunga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, naye ameshiriki katika zoezi hilo. Naye hapa anaeleza namna kituo hicho kilivyokuwa na umuhimu kwa wananchi hao.
Na hili ni jengo la utawala kwa ajili ya kituo cha afya, na sasa wanaendelea kufyatua tofali ili waweze kukamilisha kujenga kituo cha afya kiweze kuhudumia wananchi wa kata ya Masasi. Sasa mimi kama kiongozi, kama mbunge ambao wamenichagua, niliona nipite hapa nione maendeleo ya shughuli, sababu jambo hili limeanzishwa na wananchi. Wakati nakuja kuomba kura walilibua na wakaanza wao wenyewe kuchangia. Nakuta kila kaya wanatoa, kama mtu mmoja anatoa 10,000, wawili 20,000. Kwa hiyo mimi kama kiongozi sina budi kuwaunga mkono.
Kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho kutachangia kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya wananchi, hususan kurahisisha upatikanaji na huduma za mama na mtoto. Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe.